Basi leo tunaenda kuvunja madhabahu zilizoko kwenye ufahamu, na asubuhi nimefundisha jinsi namna gani ya kuharibu madhabahu kwenye mioyo ya watu, kwenye akili za watu, na nikaelezea nini maana ya madhabahu zinavyoweza kuendesha maisha ya mtu, na madhabahu zenyewe kazi yake ni kulaani, kuhukumu na kutoa maapizo kwa ajili ya kuharibu maisha yao au maisha ya watu wasio haki. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 27, ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa mji, watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wengi, watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Asheri iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakawaambia, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuulizia, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na awe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamuita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Gideon alikuwa ni shujaa ambaye malaika alimwendea akamwambia, wewe ni shujaa. Akasema, mimi ni miongoni mwa kabila dogo la Manase, tena ukoo wetu ni maskini, kwa sababu ile madhabahu ilisababisha matatizo kwenye nchi, na pia ukoo wao ulizongwazongwa na mambo mengi ya kutokuwa na baraka kwenye maisha yao. Kwa nini leo tujifunze namna gani tunaweza tukavunja madhabahu kwenye fahamu za watu? Unajua, madhabahu ni mahali ambako mtu anapeleka mashtaka au anapeleka malalamiko yake ili aweze kupata majibu. Kwa mfano, hapa ndiko tunakokutana na tunasema ni madhabahu ya ukombozi na urejesho. Kila mtu anakuja na hitaji lake, wanatoa sadaka hapa, wanapiga magoti, wanamweleza Mungu juu ya mahitaji yao. Lakini madhabahu ya kwanza iko kwenye moyo wa mtu, mahali ambako kwenye nafsi ya mtu iliko anakofanyia maamuzi. Na pia akili yake ni sawasawa na madhabahu, kwa sababu kuna maamuzi yanayofanywa kimwili. Ndio maana utakuta mtu anaamua kwenda kujinyonga, au anaamua kuua, au anaamua kuacha au kuachika, au anaamua kutokufanya jambo jema kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Inategemea mahali sahihi ambako mtu anafanya maamuzi.
Mahali palipo na maamuzi au panapofanyika maamuzi au ibada yoyote, basi mahali hapo ndiko kuliko na ibada, kunakofanyika ibada, na ibada hizo zinafanyika kwenye madhabahu. Sasa kwenye ufahamu wa mtu, kwenye akili za mtu, kwenye nafsi ya mtu au kwenye moyo wa mtu, ndiko kuliko na majibu ya mahitaji ya mtu kulingana na jinsi anavyoona na jinsi anavyowaza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura 23, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo mahali unakofanyia maamuzi kuna madhabahu, na hii madhabahu inaweza ikawa imekamata ufahamu wako na usifanye maamuzi sahihi. Wana wa Mungu, nimekuwa nikifundisha neno la Mungu na nikiwaelezea jinsi ambavyo unaweza ukamtegemea Mungu na Mungu akakujibu, ukamtegemea Mungu na kumtumaini Mungu na Mungu akakupa kile unachokihitaji. Mkumbuke wengi mlikuja katika hali gani? Leo hamko kwenye hali hizo kwa sababu madhabahu yenu imekuwa ikiwajibu, na ndio maana mnapokea vitu vyenu. Kwa sababu mwezi huu tuna jambo letu, tutaombea mahitaji yetu ya kila siku. Kila siku tutaombea mambo yetu, tutaombea mahitaji yetu. Na ninapoingia kwenye kipindi cha Pata Ufahamu, naombea usiku, naombea ili wana wa Mungu waweze kukombolewa. Hatuwezi kubaki hivi hivi. Leo nimeona tukio, nilikuwa hapa asubuhi na Mama Queen alikuwepo. Kijana huyo hapo wa nyumba ile waliokuwa wanatuibia vifaa hapa, kampiga baba yake jiwe, kalala chini, na mama yake kampiga mawe, na akashika kisu akasema hakuna mtu kusogelea hapa, na watu wakamwacha. Kawanyang'anya vyombo vyote, kavifungia ndani ili akauza avute bangi. Unaona madhabahu yake ya kibangi, unaona matokeo. Unajua unachokipanda. Kama wewe unaishi vibaya na majirani zako, unaishi vibaya na watu, unalea nini na unatengeneza nini? Na unapomlea mtoto katika misingi isiyompasa, misingi ya kimungu, ukaacha misingi ya kimungu ukatembea kwenye misingi ya kibahari au misingi ya kipepo, unatengeneza kuuawa. Watoto watakuua tu. Na usimtetee mtoto, usimtetee mke wako, usimtetee mume wako. Chochote unachokiona kinatendeka, maana yake madhabahu imemtuma kufanya hivyo. Mahali palipo madhabahu ndiko kuliko na maamuzi yanayosababisha madhara kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakuna polisi aliyekuja wala mwenyekiti wa serikali ya mtaa aliyekuja, wameishia kuumia wenyewe. Na nikasema ni pando. Unajua, ukiwa unafanyia watu vibaya utarajia kuvuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anasema mzee, mbona afi? Afe tuuze hapo, na watauza kweli. Haleluya. Na wewe ukicheza cheza wanakuuza. Ukiacha madhabahu ikatawala maisha yako, watakuuza au vitu vyako vitauzwa. Sasa nazungumzia kuvunja maagano, madhabahu ya kipepo ambayo inakamata ufahamu wa mtu. Watu wengi wanashindwa kutambua ni nini kinachowaongoza au kinachotawala maisha yao, na wakati mwingine hawajui kwamba Mungu ndiye muhusika wa maisha ya kila mtu. Mungu ndiye muhusika wa maisha ya kila mtu, na Mungu akiondoka kwenye maisha yako, maana yake utapatwa na mambo mabaya. Ulinzi wa kiungu utaondoka, matatizo yatakuwa yanakuja kila siku, utaishia kuwa unalalamika, utatafuta msaada wa namna nyingine hutaweza kuupata. Kwa hivyo nimezungumza jana ya kwamba Mungu ametupa nguvu za akili ambazo ni baraka zinazotusaidia kuishi maisha yanayompendeza Mungu katika mafanikio na maendeleo. Na pia Mungu ametupa upendo wake ili uweze kutuatamia, tuukubali upendo wa huyo Mungu ili uweze kutuhifadhi katika majaribu tunayokutana nayo. Na tatu, Mungu ameweza kuachilia neema. Neema hii ndio inayotusaidia tuendelee kuwa tunaabudu, tuendelee kuwa tunatumaini, tuendelee kuwa tuna imani kwa ajili ya huyu Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo akili njema ni jambo la tatu ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha ya mtu. Kwa hivyo akili yako isije ikawa madhabahu inayotumika Kukuharibia mfumo wa maisha yako. Watu wengi hawajui kwa nini mifumo ya maisha yao imeharibika, ni kwa sababu wanapenda haraka. Usipende majibu ya haraka. Sijui mnanielewa? Chakula cha haraka mnakijua. Chakula cha haraka si mnakijua? Uji au chai si ni chakula cha haraka? Lakini mpaka uje upate sambusa. Wangapi wanajua kupika sambusa hapa? Hamjui wote? Mmoja tu. Sambusa unakanda unga, ukisha ukanda unaanza kuusukuma, unakuwa kama chapati, unakata pembe nne. Pembe nne unatengeneza pembe tatu. Unaweka nyama mle iliyosagwa, unaweka vitunguu, unaweka pilipili hoho, unaweka karoti, alafu unaikaanga kwenye mafuta. Wengine hata si unaona mpaka uje ule sambusa ina hatua nyingi, si ndio? Kwa hivyo hata Mungu anavyoamua kuachilia vitu inategemea mtu jinsi alivyojikita kwenye madhabahu yake. Madhabahu ya Mungu lazima ilete majibu sahihi, iponye. Tuna mfano wa watoto wengi ambao walikuwa wana matatizo hapa, leo wamepona. Tunajivunia huyu Mungu anayeponya watu, kwa sababu madhabahu inajibu watu. Haleluya. Mama Kuru alikuwa ananiambia amefika mpaka kwa hao kote Dar es Salaam ameenda, kama ni maji amenunua, chumvi amenunua, havikusaidia. Leo kaombewa hapa, kapona bila hata mafuta, bila hata chumvi, na hakuna pesa alizotozwa. Nyie mmetozwa pesa? Madhabahu yako ikiwa imekamatwa ufahamu wako, basi ujue kwamba unaweza ukanunua chochote. Nashukuru Mungu aliyemwambia asiendelee kutangatanga, pengine angempoteza hata mtoto. Na wengi hapa nimekuwa nikiwaambia, ukitaka kufanikiwa tulia mahali pamoja. Juzi nilimwombea mtoto wa dada yangu hapa. Tumemaliza kumwombea, anaenda kumpigia simu mganga kumweleza kile tulichofanya. Na watu walimwambia, wewe ndio unayesababisha mtoto wako asipone. Ukipona wewe mwanao anapona. Kumbe yeye ameshabobea kwenye mambo ya uganga. Huwezi kumwambia chochote. Na hapa alimleta kwa sababu nilimshinikiza, kamwambia mlete, lakini hana imani kwa sababu madhabahu yake ni ya kipepo, madhabahu ya giza. Kwa hiyo anapenda mambo ya giza. Leo tutahakikisha madhabahu zilizokamata ufahamu wako zinavunjwa. Unajua tatizo ni akili, tatizo ni ufahamu. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maamuzi mengi. Kwa mfano, una tatizo, unaanzia hospitali. Kumbe ungeanza na Mungu ili daktari aone ugonjwa au akwambie huu ugonjwa sio hospitali. Niliwahi kuambia mtu mmoja alikuwa na tatizo la kichwa. Walipompeleka theater wakakata mguu. Walimkata. Sasa wanashangaa tatizo la kichwa linaendelea wakati mguu umeshakatwa. Kumbe hakuwa na tatizo la mguu, lakini akakutana na mawakala wa shetani wako hospitali, wakakata mguu wake. Kapoteza mguu, kichwa hakijapona, mwisho akafa. Ilikuwa ni kesi kubwa pale Muhimbili. Kwa hivyo unaona jinsi madhabahu zinavyoweza kukamata ufahamu hata wa madaktari wasigundue tatizo lilo nalo. Sisi hapa Mungu anatupa njia za kutoa matatizo yako kwa kueleza, ushauri. Tunakushauri kwanza kabla hatujakuombea. Tunakufundisha kwanza kabla hatujakuombea, ili ufanye maamuzi ya kuamini kwamba Yesu anayehubiriwa hapa anaweza akaniondoa kwenye lindi la matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kitabu cha Mithali sura 28, inasema awapotezae wenye haki katika njia mbaya ataangukia kwenye rima refu, shimo refu. Kuna watu wengi watakuja kuhukumiwa vibaya, wakafa vibaya. Tunatumia mafuta. Watu wanatumia mafuta kuwapaka wagonjwa ambao wamenajisika, yani kuna kunajisika. Mtu ana mapele na hujui haya mapele yamezaliwa na nini, ana madonda. Kwa hiyo unapopaka mafuta ili mikono isije ikaambukizwa na bakteria, tunatumia mafuta yale kwa ajili ya kuponya mikono yetu isije ikanajisika kulingana na maukoma au magonjwa walionayo. Lakini mafuta sio kwamba yanaponya. Kinachoponya ni neno la Mungu Pamoja na Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ndani ya mtumishi na imani alionayo, na anapotamka neno kwa sababu ya imani alionayo, ndio mgonjwa yule anapata kupona. Haleluya. Kwa hiyo hatuponyi kwa sababu tunasukuma wagonjwa wanadondoka, hatuponyi kwa sababu tunanyosha mikono, tunawekea mikono, lakini kwa neno la Mungu. Yeye ndiye anayetuma neno ili liweze kuwaponya. Jioni ya leo neno la Mungu litavunja madhabahu iliyokamata mfumo wa ufahamu wako. Kwa hiyo tunaona Gideoni anaamua kufanya jambo la hatari, na alijua baba yake ataghadhabika, na alijua watu wa mji wataghadhabika, kwa sababu ni mahali ambako walikwenda kutoa sadaka na walikuwa wanaenda kujihudhurisha kuabudu. Wakakuta jengo lao la ibada limebomolewa na madhabahu imevunjwa, imetiwa moto. Na leo tunatia moto madhabahu zote za kipepo ambazo zinakuja kuwaibia watu ufahamu wao. Haleluya. Haijalishi hata kama mimi watanichukia, lakini lazima niwaambie ukweli, na nisingeweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanasapoti uongo wa namna yoyote ile. Nimetoa mfano. Sisi tumekuwa na kongamano hapa, tumelisha watu, hawakula watu. Tena ninyi wenyewe hamkula, mliwalisha mkaondoka. Haleluya. Watu wa hapa wengi walikuwa awali wageni, wanapanga mstari wao, wanakula chakula, maana walikuwa wamejaa wageni watupu. Na kila mtu anasifu, anasema jamani, kwa wema huu na uzuri wa Mungu huyu siwezi kutoka kwenye madhabahu hii. Inaweza kunilisha nipate neno la Mungu, alafu niombewe, na tatu nile nishibe. Wengine tumewasafirisha kurudi makwao, wengine wamelala guest house tumelipa. Sasa wema gani huo kama si Mungu wa ajabu huyu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka madhabahu zinazowahudumia watu kwa kila kitu, sio madhabahu inayonyang'anya watu. Haya, mzungu alikuja akawa anagawa pikipiki na baisikeli, sikia, ila humo hakuna aliyepata. Nianisha waambia msichanganye madhabahu. Ukienda pale upati, ili ukate tamaa usirudi tena. Ukae kwenye madhabahu yako, maanake hii madhabahu ndio ya kwenu, simeijenga ninyi. Sasa utaendaje kwenye madhabahu ya mzungu? Haitakupa majibu mpaka wale walioambatana nayo. Haya, mwingine ameuza udongo mwaka jana tu kwenye mtandao, anasema ameuza udongo wa milioni 900. Udongo wa kwenu nyie, mnaubeba nyie, mnaupeleka, anauza kijiko shilingi 200 200, anapata milioni 900. Anajenga hoteli anavyotaka, ananunua magari, anajenga kiwanda cha maji, alafu anaanza kuyatembeza nchi nzima, anayauza. Kwa nini asiuze kama wakina Bakhresa? Wao wana makanisa, wao wanahubiri jina la Yesu. Auze kama wakina Bakhresa apate pesa kihalali. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, madhabahu za kipepo zinaweza zikakamata mifumo ya ufahamu wa watu, na Watanzania wengi wamekamata mfumo wao. Hata wafanyabiashara wengi ndio wameangukia hapo kwenye uchawi na ushirikina. Mwishowe wakishaibiwa wanaanza kuja, oh baba, mimi nimefilisika. Sasa nani aliyekufilisi? Aliyekufilisi Mwemezi au Mungu? Ni wewe na akili yako, kwa sababu ulikubali ufahamu wako utekwe na madhabahu zingine. Madhabahu za uongo za ujasiriamali. Ni bora hata wakina Katonda wanaofundisha wanaenda wanakufundisha jinsi ya kutengeneza kitu ili ukiuze mwenyewe. Hawa wanakuletea bidhaa ambayo wao wakishachukua hawakumbuki kwamba umepata hasara, na kesho watarudi na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwaga hapa anaitwa Bendera, kama mnamkumbuka. Siku moja akaniambia, baba, nimekuja Kahama lakini nimeshangaa mji wote umeushika. Nimeleta maji ya bluu, nimeleta mekundu, nimeleta meupe, nimeuza, hakuna, sikupata hela. Aliniambia kabisa, mpaka akaja redioni akaniambia kuanzia leo naacha utapeli. Kumbe unajua vitu vingine watu wanafanyaga kweli, wanajua wanachokifanya, wanaangalia uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa kutambua. Mungu hauzwi, Mungu hauzwi, na wala huwezi kumkuta kwenye maji. Mungu haonekani kwenye msalaba wala kwenye maji wala kwenye chumvi. Vile ni vifaa vinavyotumiwa Kwa ajili ya mambo ya kiimani, lakini leo havina nguvu sana kama neno la Mungu. Haleluya. Nimesema hivi, tunaweza tukatumia kama ufunuo wa siku moja, lakini sio kila siku. Haleluya. Maji yamejaa ya jambo hapo, maji ya uhai, the dew yamejaa. Kwa nini mimi nisinywe hayo ambayo nayajua? Nimesema mfumo wako wa akili au wa ufahamu ukiwa umekamatwa na madhabahu zingine, sio rahisi ukafanya maamuzi sahihi. Kanisa lazima tufunguliwe, tufunguliwe ili tusije tukapoteza bahati au neema au mbaraka wetu. Maana nasema bahati kwa sababu ni kitu ambacho tumepewa bure. Kuokolewa ni bure, kuponywa ni bure. Hakuna mtu ambaye amenunua wokovu, hayupo. Hakuna mtu anayenunua uponyaji, ili mradi umeamini tu. Unapokuja hapa tukaomba na wewe ukaamini ukasema na iwe hivyo kama nilivyoamini, inakuwa hivyo. Haleluya. Tusimame imara ili tuzivunje madhabahu za kishetani ambazo zinakamata mifumo ya watu. Niliwahi kutoa mfano nikasema juzi kwenye redio, kipindi kile Wamasai na Wasukuma wanapeleka ng'ombe kule Pugu, wajanja walikuwa wanaenda kuwafuata watu Pugu pale mahali ambako Wasukuma wanafikishia ng'ombe. Wakijua wamepata pesa nyingi za ng'ombe, wanawaambia kuna majumba Dar es Salaam yanauzwa, wanawapeleka kwenye misikiti ya Wahindi, majamatini, si hayakai Wahindi, Wahindi hawana maibada ya mara kwa mara. Wanasubiri jioni, Wahindi wameshaondoka, au asubuhi mapema Wahindi wameshaondoka, wanaleta na mlinzi amevaa magwanda na nini, wanamuonyesha kwamba huyu ndio mwenye mali. Na Wasukuma walikuwa waoga, anapewa funguo za bandia au anaweza akafunguliwa akaingia ndani wakampa funguo zingine. Maana yake akiza jengo la kwako lote ili utakuwa unatumia, utaweka magodauni, ukiuza sijui utafungua duka, wanawadanganya. Msukuma baadaye anakuja anakutwa na walinzi wa jioni, wanamwambia unafanya nini? Anasema nimenunua jengo. Inabidi upelekwe polisi, umeshaibiwa. Watu wengi wanaibiwa, kanyaboya ziko nyingi, wakina Kamchape. Ngoja niwaambie, ukiona mtu anakuambia nyumbani kwako kwenye pembe fulani kuna kitu fulani, huyo ni Kamchape wa kisasa. Hao wote ninaowataja wamefanya hizo kazi. Utasikia ushuhuda, Bwana amenionyesha pale kwenye pembe ya nyumba karibu na mti kuna kitu fulani, wamekizika wao, wanazika, alafu anakuja kukuambia ukiwa madhabahuni unaanza kutetemeka kwa sababu ufahamu wako umekamatwa. Ufahamu wako ukikamatwa, wakina Kamchape watakuibia, wanakutapeli tu. Na watu wanapenda sana mambo ya kuambiwa nyumbani kwako karibu na kitanda, watamtumia mfanyakazi wa ndani wakati anafagia na liweka. Baadaye wanakuambia chini ya kitanda kuna ilizi kubwa. Beatrice yule mwimbaji juzi alikuwa ananishuhudia, akaniambia, baba, kule uliko nikuta siku ile kuna mtu alitoa ushuhuda kwamba alikuwa ni Msukule. Akashangaa ameenda kanisa lingine linalohusiana na lile, kamkuta yule kijana anatoa ushuhuda ule ule na anasema mchungaji huyu ndiye alinitoa Msukule. Beatrice akasema nilishangaa kuanzia siku hiyo hawajaniita tena kuimba, sikanyagi tena kwa matapeli. Kumbe ni matapeli hao. Unaona, wanatengeneza miujiza feki kwa sababu fahamu za watu zimetekwa. Wanakuibia kwa sababu hujui hata neno la Mungu na wala hujui hata sauti ya Mungu. Wanatengeneza kupiga mabawa. Nilisikia hapa Kahama kwamba wanapiga mabawa, maana yake wanatengeneza miujiza feki, unabii feki, wanatengeneza watu wanawaingiza kwenye nyumba zenu. Watu hao ndio wanapeleka taarifa kwamba kwa fulani kuna jambo hili na hili na hili, alafu unakwenda unakutana na nabii mzee anakuambia pale kwako kuna hiki na hiki na hiki, unashangaa kweli bwana, kweli bwana. Kumbe ni mtu ambaye amepeleleza maisha yako, wala sio Roho wa Mungu anaweza kusema mambo ya mtu. Shetani anajuaje mambo yako? Shetani hajui mambo yako, ni watu wanaotumwa wapelelezi, kwa sababu wanajua ufahamu wako umeibiwa. Na kwa sababu mnapenda uganga, wacha muibiwe. Si mnapenda uganga, muibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata na sisi tunaibiwaga hapa.
Kwani hatuibiwi? Ukiona mtu anakusifu maana anakuibia, ila wewe hujui au unajua unanyamaza. Mimi ukiniibia na nyamaza na kuacha tu na kupimia siku ya mwisho. Baba, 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 ukiona mtu anakutaja taja ujue kanyaboya hii. Hey! Kanyabo. Watu wanajua kupimia. Unamwona mtu mnyenyekevu kabisa, yani wewe, yani wewe, kumbe mtu anateka ufahamu wako, anakusifusifu. Ndio maana niwaambia mimi sitaki si kama mnikumbuka hapa nilisema maneno haya, alafu baadaye kesho yake nikafanya maamuzi, na wengine mmekasirika kwamba baba amemuonea. Sijaonea mtu, nataka kuwaponya nyie, msio mnanungunika. Manunguniko mmeanzisha nyie kwa sababu kuna mambo mlikuwa mnayaona hayafai. Tunayaondoaje? Ni kusimama imara. Uaminifu unajenga ujasiri. Kama wewe sio mwaminifu huwezi kuwa jasiri. Huwezi. Sijui mnanielewa? Lazima tuwe waaminifu kwa Mungu, tuwe waaminifu kwenye madhabahu yake. Kama tunakubali kwenda na madhabahu hii, basi tuiache madhabahu ya Mungu ituletee majibu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo kuna vitu vingi vinavyoendelea katika mji. Watu wamekuja miezi miwili wako hapa. Mtu mmoja alikuja kuniuliza, hivi wale jamaa wana shule, tumeona mabasi ya shule. Nikamwambia sio mabasi ya shule, ni mawakala wametumwa kwa ajili ya kuja kudanganya watu, kuwaalika watu na namna ya kukamata fahamu zenu, kuwashawishi, kubandika mabango. Ukilisoma tu lile bango tayari unajua hapa kuna msaada. Nenda sasa ukaone huo msaada unaopata. Ujasiriamali. Wanaenda ukujasiria. Wewe upendi pesa? Wewe upendi? Unazitaka pesa utaki? Sasa kwa nini umpe mtu? Unampaje pesa hizo? Si bora utoe sadaka? Si bora utoe sadaka? Sasa unatoaje hizo pesa kwa mtu ambaye ana pesa? Amejenga hoteli na bado anataka hizo za kwako. Ana kiwanda cha maji bado anakuuzia maji ya shilingi 500, shilingi 5,000. Mwenye akili nani? Si yeye mjasiriamali. Na wajasiriamali wako wengi. Mtu mmoja akasema, hey, makanisa siku hizi hayapendani. Sio makanisa hayapendani, madhabahu haziwezi kupatana. Madhabahu ya kwetu haipatani na hayo. Ile madhabahu inayopatana na hayo itasaidia madhabahu nyenzake. Hii ya kwetu haikubali. Ni kweli sio kweli? Tusiwe vielele kukimbilia kwenye vitu ambavyo havitatusaidia. Kesho tukishaumia, mwisho tunaacha wokovu. Unasema Mungu hayupo, wewe ni mpumbavu unaposema Mungu hayupo. Kama alikuponya magonjwa uliyokuwa nayo, kesho ulikuwa unahitaji pesa, unadhani unaenda kununua maji. Wacha uibiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa pale na jeuri sana pale mtaa wa Isaka Road pale. Nilikuta ameweka bango kwenye duka lake. Nikamwangalia, nikamuuliza, ili bango la nini? Akasema, yaani anakuja mtume na nabii hapa, tunaenda kuila. Nikasema mmeliwa. Alishaliuza duka kakimbia na kukimbia pale. Yule babu alikuwa na malori pale, alikuwa anasali kwa Gwamia. Leo anayo. Kafilisika. Malori yote mafuso kauza. Na kuambia hivi, chuma ulete imekuja, mtaliwa. Wakiondoka wanaondoka na mitaji yenu. Kama unanibishia endelea. Wanasema hivi, mbwa kabla hajaungua mkia aondokagi jikoni. Mbwa mpaka aungue nini? Si mnajua mbwa wanapenda sana kuota moto. Akiungua hakai tena jikoni. Subiri muungue mikia yenu hiyo inayowasumbua. Mtasema sana, fitina kwangu mwiko. Mimi sina fitina yoyote. Naeleza kile ninachokiamini. Siwezi kuona Watanzania wanaibiwa hata siku moja. Siwezi kuona wewe unatapeliwa. Tuhela tu wenyewe unatutafuta kwa ngama. Unalala njaa, unadunduliza upate chakula cha mtoto. Wengine hata viatu vya shule hawana, lakini unaenda kuchukua eti unachukua maji na mafuta unaweka ndani yalete pesa na viatu vya watoto. Hiyo ni akili matope.
Ulete maji uweke chumbani, umwagie kitanda au kwenye mimo ya milango, eti mikosi iondoke, au mtu akuuzie fagio la kufagia mikosi. Mikosi inaweza ikaja namna hiyo. Leo tuna jambo letu, kuvunja madhabahu zinazoiba ufahamu wa watu. Amen. Nguvu ya uelewa itakusaidia sana kutambua, na ndio maana Mungu ametupa Roho Mtakatifu ili atuonyeshe, atufunulie waovu, wezi, wabaya. Haleluya. Tunao miongoni mwetu. Ukitaka mali ya haraka, Biblia inasema anayetaka mali, utajiri wa haraka, ataishia kwenye umaskini. Usipende vitu vya haraka. Usipende vitu vya haraka. Mimi nilikuwa natoa ushuhuda jinsi nilivyotapeliwa wakati wa simu zimekuja, simu janja hizi za touch. Simu ilikuwa inauzwa milioni 1 mwanzoni, miaka ile ya 90. Na mimi nikasema ngoja na mimi nikawapiga hao. Nina 40,000 twangu, walikuwa wanauza simu ya touch baada ya milioni 1 wanauza kwa 40,000. Wanakuambia tunaziba bandarini. Na mimi nikasema lo, yani kutoka kwenye milioni kwa 40,000. Mimi si mjanja bwana. Nilipoingia wananiambia, baba usifungulie hapa, polisi wakikuona naye wanakukamata, maana hizi ni za bandarini. Yaani nilipopiga hatua mbili hivi kufungua na kuta kibao kimechongwa vizuri kama simu. Na kuambia niligeuka nikasema sijui wako wapi. Kugeuka sikukuta hata mtu. Lakini nashukuru Mungu yalikuja akakamata yale matapeli yote yakauawa, yalikufa. Na mimi niliwaombea nikawalaani, hata kama Biblia inasema tusilaani, nililaani siku hiyo. 40,000 yangu iliondoka. Kisa nataka simu ya haraka. Na watu wengi tumeibiwa. Siku moja mke wangu alikuwa anaenda kuna hospitali ya Kairuki, ameenda kumtizama mgonjwa. Sasa amevuka daraja kutoka Mikocheni B kwenda Mikocheni A, ni karibu tu. Amevuka tu ameingia kwenye kitongoji kile. Basi alipopita tu akakutana na watu wamefungwa bandage. Wamejifunga au wamejimwagia mavumbi. Wanatembea kama vilema, wameumia. Mama akawahurumia, jamaa mmekuwaje? Wakasema sisi hapo unavyotuona tumepata ajali na gari yetu ilikuwa na mzungu, sasa kadondosha hizi dhahabu, sasa tunatafuta mtu wa kutupeleka mahali pa kununua. Mama akasema subiri kwanza nione mgonjwa. Wakamsubiri. Aliporudi wakamwambia sasa mama, tunakusubiri ili utupeleke. Akasema ngoja nimpigie mume wangu ndiye ana hela. Nikamwambia mama, hapo umeliwa. Kanyaboya. Unajua wanakuvuta, wanaangalia akili yako inataka pesa ya haraka. Ukitaka pesa ya haraka wanakuingizia mawazo ya utajiri wa haraka. Unajikuta tayari umeshanunua dhahabu fake, almasi fake. Wengi wameibiwa, wengi wameuziwa majumba pale Dar es Salaam ya watu. Wasukuma wengi wamefilisiwa kwa sababu ya kutaka vitu vya haraka. Kauza ng'ombe, anasema na mimi nitamiliki gorofa Dar es Salaam. Kumbe msikiti wa Wahindi ndio mnaletewa maji. Ni sawa sana hao waliokuwa wanauza misikiti. Kuja na gari au kuwa na TV au na maredio 10 Tanzania haizuii kuwa jambazi. Jambazi akinia kufanya ujambazi anafanya. Sinia samedhamiria, samemaanisha kutafuta pesa. Kwani huyo tapeli ameenda shule gani? Sana kamata akili yako, anaangalia kwanza, anaanza anaenda kwa mganga, anajifua namna ambavyo atakavyoweza kukamata ufahamu wako. Unajua nguvu za giza wanaanza kutengeneza maruerue usiku, unaanza kuota na hivi na hivi, unaingia kwenye mkenge, unajikuta tayari umeshaingia. Mwizi yeyote lazima aanzie kwa waganga, ajiague. Akishaaguliwa ndiye anaingia mtaani. Jambazi yote hawezi kwenda kuiba mpaka awe ameaguliwa. Akishaaguliwa anajua sasa nimepewa kibali cha kuingia kwenye nyumba ya mtu yeyote. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa hiyo mamlaka za giza kwenye madhabahu zao huweza kupeleka manuizo, maapizo, laana na kukamata fahamu za watu wakati wamelala.
Usiku ndio anatengeneza mikakati. Hao watu unaowaona hawalalagi, kazi yao ni kuhakikisha wanaloga mji. Mji wote unalogwa, watu wanapumbaa, wanamwaga upupu, akili za watu wote wanapumbaa pumbaa, unajipeleka mwenyewe. Mwalimu Sesi leo yupo, alinichekesha siku moja, siku hiyo hiyo sikaenda akachukua mchanga kwenye shamba lake. Tena unaambiwa kona tu kona, yaani unakuwa mwaminifu. Umeambiwa kona ya kiwanja na kona ya kiwanja, kona ya kiwanja, pembe nne. Kaenda viwanja vyake vyote, kakusanya udongo, kabeba. Amefika pale, amemwaga, wakamuuzia. Alipofika njiani pale Igomero akasema, sasa haya baba alitoka kutufundisha jamani, tusichanganye madhabahu nyingine. Haya ataniletea mikosi haya. Akayatupa na akanipigia simu na akaja asubuhi yake kuja kuniomba msamaha. Baba, kwa kweli mume wangu aliniambia twende, kanishinikiza na mimi nikaenda. Nilipofika njiani nikayamwaga, na ndio salama yake sasa hivi yuko hai. Haleluya. Mimi nataka nikuambie, unaweza ukasema Mwemezi anaona wivu. Mimi simuonei mtu wivu wowote, kwa sababu sijawahi kwenda kumuomba mimi chakula wala sijawahi kumuomba pesa akaninyima, ndio maana nachukia. Hapana. Mnajua tulivyoanza kanisa hili, mnajua tulivyojenga jengo hili, mnajua hatukuhitaji msaada wowote, ila ni wanakanisa waliojenga wenyewe. Kuanzia Tanga, Dar es Salaam walichangia pesa yao hapa. Amen. Hatukuuza kitu chochote kwa ajili ya mtu ili tupate pesa. Tumetumaini Mungu, Mungu amefanya na amewatumia ninyi na nguvu zenu mweza kufanya kazi hii. Kwa hivyo kama ukiona mtu anatafuta pesa na utajiri kwa haraka, jichunge sana huyo mtu. Watu leo mjini wameshalogwa, wamemwagiwa upupu kila wanakopita. Niwape ushuhuda. Ngolo na Tekla walitafuta kazi, alitafuta hiyo kazi Ngolo, wakamlipa pesa sijui shilingi ngapi, mimi sielewi. Mimi siku hiyo niliondoka na walijua amesafiri ameenda Bukoba. Sasa nimeenda Bukoba, wakajua hata kuja, tuendeshe kipindi usiku mapema. Na mimi machale akanicheza, sijui kama huwa yapo machale. Nikaendesha gari saa 11 nishatia timu hapa, nimeshazunguka kote kwa wakwe na nyumbani, nimeshafika, nimewasalimia, nimerudi, nimekaa chumbani mle, nimelala kimya, hawajui kama nipo. Baadaye nikawasha redio saa 1 hii, nikasikia redio inahutubia vitu vingine, watangazaji wengine. Nikasema ngoja nitoke hapa niende nikaangalie. Nikamkuta kalala, Ngolo kalala. Watangazaji wa huyo jamaa wamekaa kwenye mic, mijitu imekaa imeshiba. Nasema wamewaroga nini? Nikaingia mle ndani nikawauliza, kulikoni hapa, nyie ni nani? Wakasema sisi tumenunua vipindi kwenu, na huwa tuna kawaida tunapokwenda kwenye redio ya mtu huwa wanatuachia. Nikasema nani waliowaachia? Tulishapatana na hawa, wamelala. Naona mtu anapangusa udelele. Uchawi upo, watu ni wachawi. Mimi nakwambia uchawi upo. Na kama ningeruhusu nikaipokea ile hela, redio ile ningekuwa nimeshawauzia. Kwani wamechukuaje redio za watu? Wanaingia mle ndani, wanaiteka, wanahakikisha wamefanya manuizo. Ndio salama. Nikamwambia God, rudisha hiyo hela leo. Sitaki kusikia umeishikia ile. Ndio uponyaji wa redio ile ingekuwa haipo leo. Saizi mngekuwa yeye alishachukua, mimi nilishakimbia hapa. Sikimbizwi na mtu mwenye pesa. Kwani mimi nimekuja kutafuta pesa mimi? Mimi sijaja kutafuta pesa. Nimekuja kuokoa roho za watu, kufufua roho za watu, sio kuwaibia. Mwizi ni mwizi tu. Hata kama amevaa suti lakini ni mwizi tu. Jambazi ni jambazi tu. Haleluya. Toka hapo nilisema huyu sio mtu. Sasa Mwemezi, una wivu sana, unawasema wachungaji wenzao. Mimi huyo sio mchungaji. Mchungaji anayewaibia watu sio mtu. Mimi ugomvi wangu ni huo.
Sipendi kumnyanyasa mtu, sipendi kumuibia mtu, sipendi kumdanganya mtu. Ukweli naojua ndio naomwambia mtu ili umsaidie naye ajue ukweli awe huru. Haleluya. Redio yetu ingekuwa ilishauzwa zamani. Ilishauzwa. Wangapi wamenyang'anywa redio? Kiujanja ujanja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu una huruma, wagawie watu misaada. Uje kabisa utoke kule, mimi si mimi tajiri, wewe si tajiri, waite masikini uwape. Wagawie, walishe. Thubutu yako. Kuanzia 500,000, 300,000, 50,000, watu hata waumu. Kuna familia waliamua kuhama humu, wakasema hivi, tuanzishe kanisa. Huyu ndio tajiri na sisi tutakuwa matajiri. Na si ajabu na wao wamerudi tena huko, kwa sababu baba yao sikaja. Lakini alipokuwa hayupo walirudi hapa. Mimi msinichanganye bwana. Msinichanganye. Kama mmeamua kwenda na mimi, njoo na mimi, twende pamoja. Mimi nawaambia tawanyang'anya vyote. Yaani wewe ukivichukua hapa ukaenda huko na kunyang'anya, na uwezo wa kunyang'anya, unafikiri mchezo? Nasimama hapa namwambia Mungu, si unaona? Nasema si unaona huyu alichofanya? Nimemkosea nini mimi huyu? Nimemtendea wema, lakini anatenda ubaya na anapeleka mambo yangu kule. Madhabahu hii inakataa kuchanganyika na madhabahu hiyo. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninaposema sisemi kwa ubaya, nasema nikusaidie wewe, kesho usipeleke miguu yako huko. Usipeleke miguu yako kule. Si utulie. Mimi mbona nimetulia hapa? Mimi nimetulia, tumejenga kanisa na tushukuru Mungu tutamaliza muda sio mrefu. Tufanye mambo yetu, pakae papendeze, tuandae miradi yetu tuimalize, mambo yaendelee. Watu wapate manufaa katika kile ambacho wamekuwa wakifundishwa. Waone Mungu wa madhabahu hii anavyoweza kuwabadilishia watu maisha. Haleluya. Kitu chako chochote ambacho umekipata hapa, kitunze na ukilinde. Narudia, maisha yako bora uliyoyapata hapa, uponyaji bora ulioupata hapa, endelea kukaa hapa ili Mungu akusaidie. Usije ukachanganyikiwa. Kuna wachanganyaji wanaochanganya wenzao, na wanakuchanganya kwa sababu wanajua wewe una uwezo wa kufikiri. Ndio maana nifundisha jinsi ya kufikiri kuliko uwezo wa kufikiri. Haleluya. Kanisa lao lazima liwe na watu imara, imara wanaoamini Mungu wa kweli, wanasimamia imani yao, wanailinda imani yao waliopokea kwa baba yao. Tuilinde imani hii, tusije tukaipoteza. Lazima tuwe makini sana, tuwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma habari za Chifu Makwaia. Mnamjua Makwaia?